Mbele yetu mnamwona mtumishi wa Mungu kutoka El Olam Geita, Apostle atataja jina lake. Ni kanisa letu ambalo El Olam Dar es Salaam imezaa El Olam Geita, na yuko kule kwa ajili ya kupiga kazi ya Kristo Yesu, na injili inahubiriwa huko. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nipende kutoa heshima kwa baba askofu, lakini pia Prophet Joram, lakini pia na mzee kiongozi na washirika wote wa El Olam Mama. Amen. Tunawapenda, tunajua mchango wenu, maziwa yenu yanatenda kazi. Amen. Nafikiri mnaweza kuona tunaendelea na ninaamini mtakuja kututembelea baba. Haleluya. Sasa kichwa cha somo nataka kusema hapa kinasema geuka. Geuka, sema geuka. Tuko kwenye 2026. 2025 imepita. Inawezekana wengine umebadilika namba lakini bado uko 2025. Geuka. Sasa kama hutageuka, fikra zako zikabaki 2025, maisha yako utakuwa 2026, maisha yako yako 2025, kwa sababu maisha ni matokeo ya fikra zako. Fungua kile kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati sura ile ya pili. Hilo neno nimelitoa hapo. Geuka. Kumbukumbu la Torati sura ile ya pili mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Nasema maneno kadhaa hapo, hautaenda mbali sana. Haleluya. Unaweza kusoma kama
Biblia inasema, ndipo tukageuka
ndipo tukageuka
tukashika safari yetu kwenda jangwani
tukashika safari yetu kwenda jangwani
kwa njia ya bahari ya Shamu,
kwa njia ya bahari ya Shamu,
kama alivyoniambia Bwana.
kama alivyoniambia Bwana.
Tukawa tukizunguka milima Seiri
Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
siku nyingi. Bwana akanena akaniambia,
Bwana akanena akaniambia,
mlivyozunguka mlima huu vyatosha,
mlivyozunguka mlima huu vyatosha,
geukeni upande wa kaskazini.
geukeni upande wa kaskazini. Ukisoma ule mstari wa kwanza pale anasema hivi, kama alivyoniambia Bwana. Nimeanzia pale si nafikiri. Sasa kama alivyoniambia Bwana, tukawa tukizunguka kama alivyoniambia Bwana. Kwa hiyo Musa alivyosema tutoke, aliyekuwa amemwambia watoke alikuwa ni Bwana. Walipokuwa Misri, pamoja na mateso ya Misri, pamoja na hali ngumu za Misri, pamoja na kula kwa viboko, lakini bado hawakuwa na wazo la kutoka, hawakuwa na namna ya kutoka. Na ni kwa sababu walio wengi walikuwa wamezaliwa Misri, kwa hiyo walikuwa hawajui maisha ya uhuru. Maisha ya utumwa yalikuwa ndio maisha ya uhuru kwao. Kwa hiyo kama utakaa kwenye mateso muda mrefu, mateso yanakuwa kama maisha yako ya kawaida, hautafikiri kama kuna aina nyingine ya maisha. Unaweza kufikiri ile aina ya maisha ndio maisha. Mungu anaamua kuwasaidia. Mungu ndiye aliyewaambia waanze safari. Mungu ndiye aliyekuambia uje El Olam. Haleluya, haleluya. Mungu ndiye aliyekuambia anza safari. Lakini pia hawa watu hawakuwa wanachokijua kingine isipokuwa hali ile ambayo wameikuta pale walipozaliwa. Juzi nilikuwa nimepita maeneo ya Kivule, mimi natokea Temeke. Sasa nilipita maeneo ya Kivule nikakutana na kabila mojawapo, yako makabila mengi yanadumisha mila bado. Sasa wamefunga njia, wana mapanga, wana fimbo. Ukiwajua utanyamaza kimya mwenyewe, kama huwajui katafute kwenye kamsi. Wamefunga njia, wana mapanga, wana fimbo Dar es Salaam hapa. Okay, nini nataka kukisema? Wao wanaona maisha ya kawaida, lakini wako utumwani. Wanaona ule mfumo wa maisha ile, wote jamii yote inawashangaa hawa watu hawa vipi barabarani, yani wamejifanya wako mkoani kwao, wameleta hapa Dar es Salaam, ili mkoa yao wameleta hapa. Wanafanya vile vya kule kwao hapa. Kwa pamoja na kwamba wametoka kwenye mkoa wao, lakini mkoa wao haujatoka ndani yao. Zile mila na desturi za kwao bado ziko ndani yao. Kwa unaweza ukatoka hapo ukaenda China na bado fikra zako hazitakuwa zimebadilika kama ulivyobadilika kiuhalisi kimwili, zitakuwa zimebakia kule kijijini kwenu. Kwa hiyo unashangaa huko China wenzako wanafanikiwa na wewe huwezi kufanikiwa. Okay, geuka. Sijajua unaitazama vipi 2025.
Wengine mlisherehekea birthday yenu kwenye hiyo tunavuka hapo mwaka. Ulikuwa unasherehekea miaka iliyoko mbele, ulikuwa unasherehekea miaka iliyoko nyuma. Nipungie mkono namna hii. Ulikuwa unasherehekea nini? Miaka. Nikisema iliyoko nyuma nina maana, kwani ukisema 60 unayo 60 kweli? Maana yake umetafuna 60. Hamjanisikia? Ukisema nasherehekea miaka 60 maana yake umekula. Hamjanisikia? Ukisema unasherehekea 60 maana yake haina faida tena kwako. Sasa huwa unasherehekea ipi? Kama unasherehekea 60 ni lazima ufanye hivi mkononi. Yaani uone unakuwa unasherehekea nini? Angalia kwenye mkono, miaka hiyo 60 imekufunia nini? Hapo ndio unaweza ukasherehekea. Sio unasherehekea ile miaka, unasherehekea kile ulichonacho mkononi. Lakini kama ulikuwa unasherehekea miaka iliyoko mbele, kama Bwana amekupa, unaona nini? Kwa sababu kama hutaona chochote kwenye mwaka ulioko mbele yako, hasa unasherehekea nini? Geuka. Haleluya. Geuka. Alipowaambia wageuke, kuna kugeuka kwa namna mbili. Kuna kugeuka kama hivi ninavyoenda nikabadilisha mwelekeo, nimegeuka. Lakini hii haileti mabadiliko kwenye maisha yako. Hii geuka aliyokuwa naisema hapa ni geuka ya kifikra. Kwa sababu jamaa wamekaa kwenye utumwa miaka mingi, anawaambia hivi, kuna maisha yaliyo bora zaidi kuliko hayo mnayoyaona. Geuka ili uyaone maisha yaliyo bora zaidi kuliko hayo. Usimpimie Mungu. Amen. Kwa hiyo nimetaka ujue jambo la kwanza la muhimu sana, aliyeanzisha safari ni Mungu. Mungu ndiye aliyeanzisha safari. Aliyewaambia haya ni Mungu. Kwa nini alikuwa ni Mungu? Kwa sababu wao hawakuwa wanaona chochote. Wamezaliwa kwenye utumwa, hawajui maisha mengine zaidi ya hayo walionayo. Hautaki. Kuna mahali ukienda, kuna baadhi ya makabila yani wamekubali hali halisi walionayo kwenye kabila lao. Wanaona haya ndio maisha yetu, hakuna mabadiliko. Yani hakuna namna tunaweza kubadilika. Hivi tulivyo ndivyo tulivyo. Lakini wewe unaweza ukaanzisha kizazi kipya kutoka kwenye familia yenye giza. Wewe unaweza ukaanzisha kizazi. Mama mmoja amezungumza hapa, yule amezungumzia nyumba, amezungumza hapa. Wewe unaweza ukawa tajiri wa kwanza kwenye familia. Kwa kama watu wanasema bwana, ukoo wetu sisi familia yetu hawaolewi kwa ndoa, unapiga mstari unasema mimi nitakuwa wa kwanza. Hawajengi nyumba, mimi nitakuwa wa kwanza. Hawanunui magari, mimi nitakuwa wa kwanza. Hawafanyi hiki, mimi nitakuwa wa kwanza. Maanake chomoka wewe kwenye hilo eneo, alafu urudi kuwasaidia. Hata hii ni kanuni ya kimungu. Mungu alikuwa anataka kuwasaidia wana wa Israeli, aliamua kumchomoa Musa. Musa angekaa pale Misri asingeweza kuwasaidia wana wa Israeli. Kwa alimchomoa kwanza, akampeleka chuoni Musa kwanza. Baada ya kumpeleka chuoni Musa, akamrudisha Musa awe mwokozi wa wana wa Israeli. Umeletwa El Olam kama chuo ili kesho uweze kuwasaidia vipofu walio vipofu kama ulivyokuwa kipofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, aliyewaambia mlivyozunguka mlima huu yatosha, alikuwa ni Mungu. Walipoanza safari, alipoambia alianzia safari ni Mungu, lakini walipofika mbele walianza kuzunguka. Si mnafahamu? Kama ufahamu, nenda kasome Biblia. Walianza kuzunguka kwenye hiyo milima. Amen. Sasa aliyewaambia ninyi mnazunguka alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo maana yake inataka kuniambia walikuwa wanazunguka, lakini walikuwa hawajui kuwa wanazunguka. Narudia, walikuwa wanazunguka lakini hawajui kuwa wanafanyeje, wanazunguka. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa unazunguka jasho litakutoka, muda unaenda, utajisikia umechoka. Kwa hiyo unaona kama kuna kitu unafanya lakini hakuna matokeo kwenye mkono wako. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa wamekaa mahali pamoja, kuna progress walikuwa wanazifanya lakini zilikuwa hazina matokeo. Kwa akawaambia ninyi mnazunguka, mnatoka jasho, mnaona kama mnaenda na safari, mnazunguka. Sasa si nimesema kagua ile 2025, alafu angalia mkononi. Angalia mkononi, manake unaweza ukafikiri kuna progress ulikuwa unaifanya, lakini ulikuwa unazunguka, kwa sababu kitu cha mkononi kitakwambia. Kama huna matokeo itakwambia. Kama ulikuwa unalima utaona mavuno. Kama ulikuwa unafanya biashara utaona faida. Kama ulikuwa unasoma utaona degree yako. Kama si ulikuwa unafanyaje, kuna kitu utakiona tu. Lakini kama 12 Yote imeisha, hauna kitu mkononi. Wewe ulikuwa unazunguka na ulifikiri una kitu unakifanya, lakini ulikuwa unazunguka. Sasa geuka. Haleluya. Kwa aliyewaambia ninyi mnazunguka alikuwa ni Mungu. Wao walikuwa wanazunguka na walikuwa hawajui kama wanazunguka. Jambo la tatu, aliyewaambia geukeni upande wa kaskazini alikuwa ni Mungu. Aliyewaambia geukeni upande wa, nimesema hiyo makusudi kabisa kwamba aliyewaambia geukeni upande wa kaskazini alikuwa ni Mungu, kwa sababu kama angewaambia tu mlivyozunguka inatosha, geukeni. Mfano walikuwa wanazunguka kwa kwenda hivi, akaambia geukeni, wangegeuka, wangeendelea kuzunguka. Kuna mtu kanielewa? Kwa hiyo hakuishia kusema geukeni, geukeni lakini upande wa kaskazini. Kwa nini ilikuwa upande wa kaskazini? Aliyeanzisha safari ni nani? Ni Mungu. Anasema kwenye Isaya 46:11 kama sio 10. Asa mimi ni Mungu nitangazaye mwisho mwanzoni. Kwa hiyo alipokuwa anawaambia watoke waende, alikuwa na mwisho, alikuwa na mwisho wa safari yao. Kwa hiyo walipofika wamezunguka njiani, wamepoteza mwelekeo. Yeye ndiye aliwaambia njia ni hii. Jambo la kwanza. Jingine hapo bii yake ni kwamba hivi, walipokuwa wanazunguka hiyo kaskazini walikuwa wanaipita, hiyo upande wa kaskazini unaopita. Walipokuwa wanazunguka hivi, walikuwa wanapita kwenye mlango. Hamjanisikia? Aliwaambia geukeni. Walipokuwa wanazunguka mwanzoni anazunguka, walikuwa wanafika kwenye mlango wanaupita. Sasa ilibidi awaambie tu sio mgeuke, na mlango huu hapa. Unajua hujaelewa vizuri. Haujaletwa kwa bahati mbaya. Liko kusudi la Mungu. Bwana amefanya El Olam kuwa lango la kuiendea Kanaani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya kuwa lango, lakini wewe unazunguka unapita kwenye lango, unazunguka unapita kwenye lango, unazunguka unapita kwenye lango. Stop! Geuka upande wa kaskazini, kwa sababu saa ya kuelekea Kanaani yako imefika. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, haleluya. Chapa makofi kwa Yesu. Haujakaa mahali pa bahati mbaya, umekaa kwenye lango la kuelekea Kanaani. Sema amina, sema amina, sema amina. Umekaa kwenye center ya grace and favor. Usipojua hicho, utakaa kwenye nchi yenye madini na dhahabu na utakuwa masikini. Utakaa mahali penye unene na ubichi, mahali penye ustawi, wewe utakuwa ni mkame. Mungu amepabariki, Mungu amepabariki. Watu wengi huwa wanasema wana wa Israeli walikuwa utumwani. Siku moja Mungu alinikatalia. Alisema mimi sikuwapeleka utumwani. Hakuna baba mzuri anaweza kuwapeleka watoto wake utumwani. Yes. Hakuna baba. Wewe unafikiri ni baba mwenye hekima kuliko baba wa mbinguni? Wewe ungependa mtoto wako aende jela? Sasa huyu baba yupi anayepeleka watoto wake jela? Ni baba wa namna gani? Mungu akanisemesha hivi, nilikuwa na waandaa ili nitimize kile nilichomwambia Ibrahim kwamba iko nchi iliyojaa maziwa na asali, liko taifa. Walienda wakiwa familia, walitoka wakiwa taifa, walienda Misri wajifunze kufanya kazi, walienda Misri wajifunze kupigana, walienda Misri wajifunze nidhamu, kwa sababu liko taifa mbele yao. Wanapaswa kwenda kujenga taifa, wanapaswa kwenda kujenga taifa. Wangetoka tu bila kwenda Misri, wasingeweza kujenga taifa. Wewe unatazama unasema huko Misri, hauko Misri, unawatumikia watu kwenye kazi huko chuoni, iko ofisi ya kwako inakuja. Uwe mwaminifu kwenye kazi, uwe mwaminifu kwenye kazi, brother, uwe mwaminifu kwenye kazi. Unataka kuona unainuliwa, uwe mwaminifu kwenye kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Umepewa duka la mtu, umeanza kuibaiba, hautapata la kwako. Umeaminiwa. Ngoja nikwambie brother, ni Mungu kakuamini kukuweka kwenye madhabahu ya kimataifa. El Olam, umwimbie sifa. Na Mungu anakuwazia makubwa zaidi kuliko hayo. Usipokuwa mwaminifu kwenye hayo, auendi. Brother, kwa kinanda. Okay, baba, usipokuwa mwaminifu hapo, Mungu anakuandalia kitu kikubwa zaidi. Ukiwa mwaminifu utakiona kitu kikubwa. Sasa mbona kama natumika kama mtumwa, sio mtumwa huko chuoni. Kama unashindwa kuwa na nidhamu juu ya maisha yako mwenyewe, nani atakuamini juu ya maisha ya mtu mwingine?
Kama unashindwa kuwa na nidhamu juu ya biashara yako mwenyewe, nani atakukabidhi biashara ya mtu mwingine? Mungu anakuwazia makubwa. Nchi imejaa maziwa na asali, nchi ambayo ni mfalme.